Namba yake napiga hapatikani, kashanipaga stresi kushinda chumbani, kwa kuwa nimpenda shule nitamwona darasani. Nilipomwona carefully tamani nimwambie, msoso aloagiza nitajali nimlipie, niseme napenda dunia nzima isikie, yuko na tagi lake mostadhati mabibie. Mwanaume hachoki, mwanaume akati tamaa, lindoni nikawa makini zaidi simba mwenye njaa, bila kumpata haijakamilika furaha, na hisi kudata mshamba nikiachwa kwenye mataa.
Nataka nikwambie mchumba, wendo wangu unayenifaa. Nataka nikwambie mama, wendo wako ninayekufaa. Hata kama kuna yule jamaa, tafadhali achana naye. Mimi meli nimetia nanga, usinimwage ujikatae.
Ushawahi pia walau ku experience kitu cha ubaguzi, na hii unadhani ni kiki ama ni yani wewe unaweza ukasemaje?
Yaani kabla sijasema chochote, ilivyotokea tu swala nikakumbuka mnyama H&M amshoni bongo hii, eh? Fundi Juma ashoni H&M.
Ukamkumbuka mnyama.
Kakumbuka mnyama kuhusu H&M. Lakini wanasemaga hivi, mtu ambaye anaongea ukweli ni mtoto mdogo, mlevi au mtu aliyekasirika sana. Na vile vile mtu akiongea ukweli, either ndio hivyo tuna swala kwamba umekasirika au umelewa, unaona, au sometimes wakati unatania. Tunasema kwamba ubaguzi umekufa au haupo saizi, lakini si kwamba haupo, ni kwamba unafichwa, concealed. Kwa hiyo ni kwamba akiamua kuleta utani, pale ambapo anajaribu kuleta kuutania, utani mara nyingi unatokana na ukweli na vitu ambavyo vinauma. Kwa hiyo mtu yeye aliamua kuchukulia kama utani ikaleta madhara, au kweli angekuwa anataka kuonyesha ile ana hasira, amekukasirikia, akaonyesha true colors zake. So mimi nadhani wale walikuwa wanajaribu kufanya kitu cha utani, sidhani kama walidhamiria iwe kiki, walifikiri itakuwa funny, unaona, kuandika vile, lakini nadhani mtu wao wa mwisho wa line ya public relations hakufikiria kwamba, kwa mfano mimi imagine lile shati angevaa yule mtoto mweupe ndo alivaa lile limeandikwa kwamba a coolest monkey in the jungle, angevaa mzungu alafu yule mweusi angevaa lile la kawaida, ingekuwa na effect ile ile au isingekuwa sawa? Tatizo ni kwamba mweusi ndo amepewa coolest monkey, imekuwa na tatizo zaidi. Kwa hiyo kuna vitu viwili.
Asante sana Wakazi bwana, karibu sana. Karibu sana leo na nafurahi sana kuitikia wito na nimefurahi, na ndio maana mtu wa kwanza kabisa kusema kunifungulia hii show, hii segment atakuwa Wakazi, kwa sababu Wakazi ni mtu ambaye hongera sana mwanangu.
Shukran, shukran. Shukran, shukran.
Nitakuja kukupa sifa zako baadaye kwa sababu 2017 mimi kama ningekuwa naweza kukupa award ningekupa Hustler of the Year. Yes, kweli kabisa, kwa sababu umehustle sana mwanangu 2017, kwa hiyo yani hongera sana.
Appreciate man. Shukran.
Bullet, chukua nani hiyo bana. Tunaanza segment yetu Bullet, tutaongea kidogo baadaye.
Yo, yo, yo.
Yeah, Bullet kutoka wapi vile?
Ilala, baby, Ilala.
Ile studio yetu inaitwaje ile? SL JLM.
JLM Sense. Yeah, JLM Sense.
Sawa, tunaanza bana kwa sababu muda wetu ni mdogo sana, tupoteze muda.
Yeah.
Sasa nakupa hapa dakika moja, right?
I.
Tuna share mic, hatushindani, tuna share mic, tunaonyeshana ufundi na Wakazi hapa. Bullet pengine hajawa na jina kubwa kwenu wengi, lakini leo ndio amekuwa wetu wa kwanza pia, na tutakuwa tuna MC mmoja ambaye anachipukia tunasema, au bado hajawa na jina kubwa, alafu tutakuwa na MC mwingine mkubwa ama rapper mkubwa pia. Kwa hiyo tunakuwa tuna share experience kidogo. Sasa Bullet, nakupa beat ambayo pia nitampa Wakazi dakika moja. Beanie Sigel inaitwa Rock the Mic. Tuna pass the mic, pass Kinasa. Here you go.
Yeah. Yeah. Yo, let's get it. I do it for Ilala, man. Stand up. Get it. Wait, I say 4 a.m. I got my J's in the street, so we get to the money where them cats probably asleep. See, where's the stock? You Swazi, my nigga, kuna mikiki, no. Nafuta jasho na hustle, nifike piki, man. I do it for the bands, oh. Do it for the bands, oh. Mira mtoto Ilala, I ain't talking to the bands, though. Mtoto kichaga ambaye najua mapenzi, but it's money over baby. Kwanza nasaka my queens. Lately, on the street with them niggas, you probably know. We getting the money like mama, we got to go. It's never enough, no, I need some niggas, we need more. I'm from Ilala, no Impala, ladies, dollar for a dollar low. Knows that we need more money. My mom's looking at me like we got no money. Way. On top of that, man, the ish so funny. Out here with no money, nigga, you get no honey. Way. Yeah. Bitch nyingi ni kichwani. I'm a South Side man, I'm all about the money. Yeah, and man, I gotta keep it running. Out here, we get the money, ma. They be bluffing, way. Yeah, and I'm a hot nigga.
Okay. Bullet, dakika moja hiyo. Asante sana Bullet. Kwako msikilizaji, najua utakuwa umeenjoy sana. So let's go Wakazi. Mic moja hiyo hiyo. Twenzetu tena Wakazi, dakika moja.
Rap toka navaa miwani la siku sitaji kuona kila kitu kipo kichwani. This rap ish I murder it, peleke mahakamani. Sitaji gari kujua nimeshika usukani. Nyumba ya vigae Niko motobati, nikijumbo sishangae, kichwani na kasolaiti, bado shuka sabati, staki mbaki empty, in fact ni mwalimu ni bila kushika chaki. An animal, simba au nyati, ni ite Geronimo, Pratt wa rap kiharakati, Christoph Mtikila, sera zangu hawataki, continuously nitaendelea kuwapa itifaki. Nikija kufa ndo watu watasanuka, kushtuka, kukuta mwachia hazina nyimbo kama Tupac.
Oh.
True that, all eyes on me, na ila by then nitakuwa sioni, laying in the box dead, not said, see you came from the box and now right in the box where I lay. If I may expose these culture vultures faking the funk, I hit them with the lyrical sculptures, immature minds. Lyrically Wakazi niko ndani ya EFM na hapa na pass Kinasa kwa jamaa naitwa Bullet Risasi. Wakazi na rapu kwa kasi, kama sio basi basi mwendo kasi basi niache wewe, hebu ambatana nasi, niko na Jabir Saleh na pia yupo hapa mtu anaitwa Batro.
Oh.
Wakazi swaga both how I flow na tisha namna gani kama hydro ukijumlisha na oxygen back again.
Okay, dakika moja imekwenda. I love this one. Hongera sana Wakazi. Man. Hebu niambie msikilizaji umegundua nini hapa leo? Hebu niambie. Mimi nimeenjoy sana hii session ya kwanza Wakazi na Bullet. Shukran kwa Vodacom. Okay, pesa ni M-Pesa. Unaweza endelea kulipa na kununua vitu mbalimbali, lakini kwa njia ya usalama bwana, tumia M-Pesa. Kwa sababu yajayo yanafurahisha. Zile enzi za kubeba mihela mingi kuisha habari yake. Pesa ni M-Pesa. Asante sana. Tuko na Wakazi na Lord Bullet. Tuna enjoy leo, tuna share microphone. Inaitwa Pass Kinasa. Hii ndio wiki ya kwanza ya Pass Kinasa leo. Na asante sana kwa kuendelea kutegea sikio. Session ya pili ya DJ Black anarudi, na sisi tukirudi pia tutapiga session yetu ya pili na walau kidogo tutazungumza kuhusiana na kazi zao pia. Enjoy.
Wa namba yake napiga hapatikani, kashanipaga stresi kushinda chumbani, kwa kuwa nimpenda shule nitamwona darasani. Nilipomwona carefully tamani nimwambie, msoso aloagiza nitajali nimlipie, niseme nampenda dunia nzima isikie, yuko na tagi lake mostadhati mabibie. Mwanaume hachoki, mwanaume akati tamaa, lindoni nikawa makini zaidi simba mwenye njaa, bila kumpata haiyakamilika furaha, na hisi kudata mshamba nikiachwa kwenye mataa.
Nataka nikwambie mchumba, wendo wangu unayenifaa. Nataka nikwambie mama, wendo wako ninayekufaa. Hata kama kuna yule jamaa, tafadhali achana naye. Mimi meli nimetia nanga, usinimwage ujikatae.
You believe that way?
Yeah.
Kwa nini unasema unakuwa ndio njia ya mafanikio ukiwa na maadui wengi?
Kwa sababu it's like watu wengi hawapendi mtu ufanikiwe. Kwa hiyo ukiona watu wengi wanakunani, inamaanisha kuna kitu unafanya ambacho either wao hawawezi kufanya. Unaona, mara nyingi hater ni mtu ambaye ni reflecting na vitu ambavyo yeye hawezi, kwa hiyo akikuona unavifanya vinakuwa vinamsumbua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
So, I really ni kitu kizuri ambacho napenda kuhusu wewe ni kwamba mara zote ambazo nimekuwa nikiangalia mijadala, jinsi ambavyo pia mivutano na nini, umekuwa uko humble pia, yani hau react na kuweza labda kutukana na vitu kama hivyo. Unakuwa unazipokea zile challenge, which is okay, kwa sababu sio wote wanaweza pokea challenge mzee. Yani kuna vitu ukipigwa vinauma kwenye moyo. Kwa hiyo naelewa hiyo situation. Mimi ndo maana waga nakaga kimya kabisa, mimi sitakage fujo na watu bana, kwa sababu naelewaga hiyo. Kisimani okay, wimbo wa Kisimani bana ni wimbo ambao unauimba sana Wakazi, una tweet na nini, lakini bado naona kazi ngumu sana hiyo eh?
watu it's worth the wait wanasema wenyewe. Yani kilichokuwa kimetokea ni kwamba wakati nataka kuiachia, nilitaka nifanye videos ambazo nilikuwa nadaiwa na videos za singles, Bakora, sijui hapa Wakazi nini.
Yeah.
Sasa nikapata sponsors ambao walikuwa wanataka kuipata album exclusively. Kwa sasa ile karibu ratiba yangu mimi, inabidi ratiba yangu na ya sponsor viendane.
Aha. Okay.
Kwa ndo kitu ambacho kwa kimetokea. Kwa hiyo ndo maana kama hivyo unasema kuhusu kwa chumba kwenye video, tumeshoot video ya Bakora tayari. And tunataka tushoot ya single nyingine, and then kuna video nilikuwa nadaiwa ya mixtape ya Live from Sanctuary na kanda maalum ile ya kuna mixtape ya Mtikila.
Yeah, sure. All right.
Ile video na yenyewe nadaiwa. Kwa nataka vyote hivyo vitoke hapa, alafu ndo tufanye uzinduzi rasmi album itoke. Kwa hiyo miezi hii huu wa kwanza na wa pili hapa nitakuwa na fujo nyingi sana, watu wajiandae.
All right. So, Bullet, sogea kidogo naye nikuuliza lao swali moja hapa.
Yeah.
2017 ni mwaka ambao ulikuja ukatambulisha ngoma, si ndio?
Amen, yeah.
Kwenye Ladha, na ilikuwa mara yako ya kwanza.
Yeah.
Hebu niambie after ile kilichotokea na nini, vipi kile matumaini yapo kidogo ya kufika pale, na leo tumekupa hii nafasi pia ili raia wasikilize, kwa sababu wakijua kwamba Wakazi leo kuna mtu anaitwa Bullet, everybody alikuwa anataka kusikia kuhusiana na wewe.
Da, kweli bro. Yani kiukweli, yani kwa mwaka 2017 umekuwa yani ni mwaka mmoja yani wa changamoto kwangu.
Okay.
Umenijenga, umenibomoa na yani, ya, yani cause
Why umekubomoaje?
Yani kiukweli ambacho unategemea ukikute kwenye game na unachokuja kukikuta ni vitu viwili tofauti.
Yes, I can understand.
Ingawa hauwezi ukaanza kukaa uanze kulalamika, inabidi ucheze tu na hali. Ndo hali uliyoikuta, ndo hali inaendelea.
Yeah.
Yeah.
Usikate tamaa mwanangu, mimi nakuaminia sana.
Yeah, siwezi.
Mimi na Black tunakukubali sana yani na tumejitahidi tulipoweza sisi.
Yeah bro, siwezi. Yeah bro, siwezi. Yani na yo, thanks man.
Unajua wakati mwingine support bwana, support kwenye hii support inatakiwa upate kutoka kila kona.
Amen.
Lakini haiwezekani, naelewa hiyo industry ya bongo ilivyo. Yaani kuna sehemu utapata support, kuna wengine watakanyaga makusudi hivyo.
Well, amen.
So tuendelee, mapambano yaendelee. This year na kuahidi pia mapambano tunaendeleza pia, au sio bana?
Yeah. Yeah, tunaendeleza bwana.
Yeah, sawa.
2018.
Sawa, asivunjike moyo kweli bwana Wakazi bana, huyu Wakazi.
Asivunjike moyo.
Wakazi huyu bana huyu, yani huyu katika watu ambao kwa sababu Wakazi katukanwa, Wakazi najua vitu vingi ambavyo unajua. Some people mimi washai kunifuata ile Wakazi unambeba tu, hajui kurap wala nini, rap gani wa Kiingereza unajua na vitu. Lakini tunaenda na of course na anazidi ku
Hawaniwezi wote hapo wanaongea hivyo. Inajulikana.
Okay, sawa. Round 2 anaanza Bullet. Au sio bwana?
Nilikuwa nataka ni suggest kwa sababu
Sio kasema eh? Yeah.
mpe beat ambao huyu atakuwa comfortable kuonyesha uwezo wake katika level ya juu kuliko yote.
Okay.
Kwa kama hii ndo aliyechagua na style, ya sababu I don't know his style, maybe it's more trap.
Eti beat sasa tutakuwa, yeah, we got so many beats. Hii vipi ulioisikia?
Yeah. It's alright, it's alright.
Sawa.
It's okay kwako?
Yeah.
Ah, okay.
Kwa sababu mimi kuna mtu kaomba freestyle hapa, itabidi niwekee beat yenye tempo nzuri niweze ku freestyle.
Yenye tempo mzuri.
Inabidi uwape kwa hiyo kila mtu anaweza akafanya chochote
Ah, okay. Sawa. Beat gani? Na sisi like na sisi like itakufaa?
fresh.
Okay, sawa. Bao Bullet kubadilishia tusikupe hii.
Ah, give me the same beat, man. Hiyo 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 nilikuwa napiga bugalizi, yeah.
Give it, oh, hii hapa. Here we go.
Unajua bongo tena.
Moja, mbili, tatu. Here we go. Bullet. Okay, nazihesabu sekunde zangu hapo. Okay, here we go.
Yeah. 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 Labo labo. Get it. Yeah, likuta usia kwa mama, Sidingi alisema ni haso na maisha sola le mama, kidume takula kwa jasho, nataka michongo mitonyo mipango dogo, sitaki mipasho. I'm trying to elevate effort nigga saying ndo maana daily na hustle, and so I gotta get it, man. I'm on a mission, I be grinding for the famo, and so a lot of winners I've been a minute, I just really want a bando, cause bitches to come and go. Money we spending it more, yeah. We gotta get it, see we gotta get it, man. We gotta get it for sure. Wait, shida zina shika shati, nataka mitonyo sipati, kichwani mawazo kalaki, I'm thinking I shoulda joined Illuminati. Nataka kwenda na wakati, I wanna be rocking Versace, Masaki, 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 mtani kuta niko Jackies, nachura wote kama Lucky, pembeni nimepaki Bugatti, and told my mama that we made it. Got a middle finger to the haters, and I'm driving better latest. I'm never sober, stay faded, and all my niggas gone stupid, what? And all my bitches gone lose it, wait, man, gotta get it for sure.
Okay.
Yeah, man, yeah.
Okay. Bana, Bullet safi sana. Bullet kaenda na trap beat ile kama ambavyo inataka. Kwa hiyo sawa, sawa, sawa Bullet. Bullet kweli ni risasi, tumekubali. Tunakwenda katika round 2 kwa Wakazi. Now na Wakazi amesema kwamba anataka ambayo kidogo tempo yake itakuwa ametaka freestyle sasa. Kwa hiyo wacha tumpe ile ambayo tunaona anaweza akaenda nayo pia, au vipi bwana? Na nyinyi ndo waamuzi huko bwana, lakini this is not, naomba tuneke sawa, wala usije ukamwambia kwamba sijui fulani katolewa nisha. No, tuna enjoy ma skills kama hivi. Ya kwanza mchizi kapita kwenye mtindo mwingine, the second amepiga na trap na amepita ki trap. Kwa hiyo safi bwana Wakazi, twende zetu. Ngoja nizihesabu hapa, ngoja. Yes, nikifika pale ndo naanza. Okay, sawa.
Yeah. What is born? Mic check 1 2, Wakazi Swaga Above. Yeah, he's so interview. Yeah. Ah, mimi ndio mkuu wa easy rap. Everybody know niko juu. Esco, what it is. Let's go now. It's the time, yo. Yeah. EFM nipo ndani wakilisha Wakazi Swaga Above, cheki na chana na mic nimeshika mkono wa kushoto, natokea Mara sio Lushoto, ila bongo mimi nakaa Ukonga, ila unaweza kanikuta Goba, nimekaa kwenye migomba navuta gomba. Wakazi Swaga Above sio mjomba, mimi mtoto wa kisasa, ninashika kinasa na nina kipaswa, jamaa naitwa Bullet. Wakazi Swaga Above, yeah, I can prove it kwamba jamaa ana kipaji toka Ilala na hajalala, amesimama wima kwenye hii kitu. Tushakula pilau leo tupo toka na sio kipa imara. Yap, niko imara, sio msafara, ila ndo hivyo, niko mbele na kichwani nitoka kipala na nimevaa kofia ya blue kutoka kule Toronto, the Blue Jays. Wakazi Swaga Boys, a new day, inaonyesha jinsi gani ambavyo mimi approve anyway kwamba naweza kurap na kuchana na kufreestyle. Yeah, namna gani vipi mimi natisha wakilisha kwenye microphone na beat ni ya Nas, Nas is like, ila Wakazi is like the MC kutoka Bongo, Wakazi Soga Bov sio uongo, na hii ndio kama bondo ambalo ninakula kila siku, unaonyesha jinsi gani mimi sio kwenye hizi misitu.
Ah, okay. Bana, tumemaliza kazi dakika moja imeweza.
Jamani, nimekupa unachotaka, Wakazi Soga Bov, yeah, unaweza data.
Alright. Eh, bana, asante sana Wakazi bana. Kofi bana, Bugali anasema anataka kukusign. Uko available kweli au umeshakuwa signed mwanangu? Hebu sema kwanza hapa, maana Bugali hapa naona kavutiwa, anasema anataka kukusign.
Bado siko signed mwanangu, niko open to any deals that's coming out. Niko hungry kinoma na njaa kinoma.
Umeona faida hizi za kuja kwenye Pass Kinasa, right? Huyu ni producer mkubwa sana Bugali.
Yeah.
Bwana Bugali anasema, jamaa anasema yuko huru. Anyways, kwa hiyo kuna maongezi kama yapo mtakutana. Eh bwana, safi sana. Haina noma, asante sana pia. Nimeelewa. Nimefurahia pia ambacho tumeweza kushare na sisi. Okay, nikuulize swali moja. Umegundua nini ulivyoshare mic na Wakazi leo?
Cha kwanza bwana ni seme kuto kumjaji mtu kutokana na ngoma ambazo unazisikia. Si unajua, yeah. Cause yeah, nimesikiza ngoma za Wakazi kwa mfano.
Yeah.
Yeah. Sema for example, I didn't know kwamba Wakazi could freestyle. Yeah.
Ah, ulikuwa ufikiri kama umeamini.
Kwa hiyo he's good in freestyle. Yeah.
Okay, safi, safi, safi.
Yeah. Sija kufanya naye face to face. Yeah, he's good.
Alright, safi. Okay, safi. Wakazi, umepata picha gani leo tu? Umeshare mic na Bullet ambaye sijui kama ulikuwa unafahamu pia and
Yeah, nilikuwa simfahamu ingawa acquaintances wangu, washikaji ambao wanafanya nao kazi wanafahamiana naye.
okay.
So yeah, so that's a good sign. Sababu anasema msanii mzuri ni yule ambaye sio ukutane naye akwambie mimi ndio noma, umsikie kutoka kwa watu wakwambie bwana mtu fulani noma.
Umsikie, yes.
So hicho ni kitu kizuri.
Yeah. Yeah.
Na of course yeye ana uwezo wa kuflow, he is good na ana confidence na ana muonekano kwa kama msanii, so as long as ataendelea kuwa na ule ule moyo ambao ulimsababisha aingie mara ya kwanza ndo aendelee nao mpaka hapa alipo, atakuwa fresh.
Yeah. Yeah.
Na siwezi mimi kusema yeye hawezi, producer mwenyewe kishaomba kumsign, mimi nitasemaje otherwise?
Bugali, okay.
Yes, so you already know.
Bana, mimi nawashukuru sana, asanteni sana mmefika na mmefanya poa wote bwana. Nimeenjoy sana leo na naamini msikilizaji pia atakuwa ameenjoy sana.
Yeah, kweli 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 bro. Thanks, you know.
Asanteni sana na Wakazi, na kutarajia kuja na album hapa.
Kisimani is on the way, man.
Yeah, Bullet nitakukaribisha ukija na track mpya. Najua kuna track inakuja.
Yeah. I have a new song on the way. I have a new song, a new video.
Yeah.
It's gonna be dropping, itadondoka mwezi huu wa kwanza tarehe 31.
Yeah. All right. Okay.
Yeah, go with it.
Asante.
Shout out to Max Cortez, msanii wa Work Ethic. Shout out to Atan. Atan the Voice is a problem. Wasanii ambao nawaleta hao very soon.
Utaniletea wewe.
Mmoja mwimbaji, mmoja rapper.
Utaniletea wewe. Yeah.
It's crazy.
Asante.
Crazy. Work Ethic all day.
All right. Eh, bana, asanteni sana na kwako Okay.
SSK.
Asanteni sana kwako msikilizaji pia, asante kwa wote, timu yangu yote, Batro, RDJ Blackie, Zakaria was on the camera. Asante sana my man Zakaria, okay. Na asante sana pia Sando na kila mmoja ambaye ameshiriki leo. Pass Kinasa nyingine itakuwa next week. Nani atakuwepo kwa mjengo? Hilo ni swali ambalo pia unaweza ukapiga kura nani na nani aje. Nataka unitajie MC wako ambaye bado hajachomoka na mwingine ambaye unafikiri kwamba anaweza kuwa tukashare mic pia. This is not competition, naendelea kusisitiza jamani. Na kwa sana ngoma ya Prime Elimu inaitwa Wanasema.